Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na the way ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoelezea kuhusiana na the way ambavyo yeye amekuwa akiobserve historia au ukuaji wa Harmonize hatua kwa hatua mpaka sasa hivi hapo alipo. Ni jambo ambalo linaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais yuko karibu na vijana wake, anawajali, anawafuatilia kwa karibu, anaangalia mwenendo wao unakuwaje, unaendaje. Na ni kitu ambacho kiukweli kinafanya vijana pia wajisikie vizuri, waone kwamba rais wao anawajali. Na yeye mwenyewe pia katika hotuba yake siku ya tarehe 25 aliweka wazi kabisa akasema kwamba vijana ambao wanajihusisha na tasnia ya burudani, yani akiwa anamaanisha kwamba upande wa wasanii wa filamu na muziki na michezo vile vile, wote wako moyoni mwake, na yeye anajitahidi kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kufanya kazi vizuri na vitu vingine kama hivyo. So ameahidi vitu vingi sana ambavyo tulishavikava siku ya jana, lakini leo nataka tuzungumze kuhusiana na jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelieleza kuhusiana na historia ya Harmonize mpaka hapa alipo na huko alipotoka. Umeona, ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais ameonyesha kwamba yuko very familiar na jambo ambalo au hatua ambazo Harmonize amezipitia mpaka hapa alipofikia sasa hivi. Umeona bwana. So katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia bwana ni kwamba alizungumzia hilo pia, na ni kitu ambacho kiukweli kimewagusa watu wengi sana, watu wengi sana kiukweli wamefurahishwa na swala hilo. Nataka nikuelezee hapa jinsi ambavyo mheshimiwa mwenyewe alivyoelezea, nataka pia umsikie, lakini kabla hatujafika mbali nataka nikukumbushe uendelee kuwa karibu au hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, make sure, yani hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kuweka pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba Rais amezungumza kuhusiana na ukuaji wa Harmonize tokea alipoanzia mpaka sasa hivi alipo.
Nilikuwa namwangalia Harmonize,
Umeona eh? Mheshimiwa Rais mwenyewe ameeleza hivyo kwamba alikuwa akimwangalia Harmonize, sio kwamba amemwangalia kwenye show tu, hapana, amekuwa akimwangalia tokea zamani alivyoanza, alivyokuwa anakuwa taratibu kwenye tasnia ya mziki mpaka sasa hivi alipo.
nikamvuta Harmonize wa miaka 5, 6, 8 nyuma na alivyo leo. Amenimpress sana.
Umeona hiyo? So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais naye pia amekuwa yuko karibu na anafuatilia vijana the way ambavyo wanavyofanya kazi yao ya muziki. So kuna page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameeleza kukoshwa kwake na ukuaji wa kasi wa star wa muziki nchini Tanzania Harmonize akilinganisha na miaka kadhaa iliyopita wakati alipokuwa akianza rasmi katika tasnia hiyo ya muziki. Licha ya pongezi hizo kwa Harmonize, Rais pia amegusia mabadiliko makubwa ya sekta ya sanaa nchini na kuwapongeza wasanii kwa juhudi zao katika kuboresha na kukuza sanaa nchini Tanzania. Hilo ni jambo la ukweli kabisa. Ni kwenye swala la kuboresha na kukuza sanaa nchini, hilo limedhihirishwa hata na the way ambavyo stage, light pamoja na sound ambavyo ilikuwa imepangiliwa pale siku ile ya uzinduzi wa album. Yani hii ilikuwa inaonyesha kabisa wazi kwamba jinsi gani ambavyo tasnia imezidi kukua kwa kiasi kikubwa. Bwana, kuona kwamba the way ambavyo maandalizi tu ya ile show the way yalivyokuwa imeonyesha jinsi gani ambavyo sanaa imekuwa kwa kiasi kikubwa, na ni kitu kizuri sana. Na Mheshimiwa Rais pia ame-acknowledge hilo na amewasifia na kuwapa moyo vijana waendelee kufanya hivyo. So Majizo pia ana mchango wake mkubwa sana katika tasnia, kwa sababu hilo ni moja kati ya vitu ambavyo hata mheshimiwa pia ameona kwamba tasnia inazidi kukua kadri ya siku inavyozidi kwenda. Umeona bwana. So hapa kuna comment. Kuna comment hapa ambazo zimewekwa na wadau mbalimbali kupitia page tofauti tofauti za Instagram huko. Kuna wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Wamekuja hapa kuweka maoni yao kuhusiana na baadhi ya the way ambavyo wamelipokea swala hili. Kuna mtu hapa amekuja anaitwa Son of Peasant underscore amesema kwamba toa agizo mama wayamalize na bosi wake wa zamani.
Kama ulivyofanya kwa Fei. Umeona, hii ni katika mizozo au katika ugomvi ambao maugomvi ambayo yanatokeaga katika tasnia tofauti tofauti, huaga wakati mwingine mambo yanavyozidi kuwa magumu huwa Mheshimiwa Rais anaingilia kati. Umeona, kama kulikuwa kuna mtanange wa Fei Toto na timu ya Yanga, kulikuwa kuna sintofahamu, mzozo, vuta ni kuvute, kulikuwa hakukuwa na maelewano kiasi kwamba Mheshimiwa Rais ikabidi aingilie kati, akasema kwamba nataka yaishe, yani wayamalize, na kweli wakayamaliza. Fei akaachiwa Yanga, akaenda kujiunga na klabu ya Azam, kawekewa mshahara ambao anautaka, na sasa hivi Fei anapiga mpira kama kawaida akiwa chini ya timu ya Azam Football Club. Umeona? Kwa hiyo ile mzozo wa Feisal bwana uliisha kutokana na Mheshimiwa Rais aliingilia kati. Sasa hapa kuna mdau amekuja amesuggest kwamba Mheshimiwa Rais bwana atoe tamko, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Mheshimiwa Rais akitoa tamko huwaga jambo limeisha hilo. So hapa kuna wadau hapa walikuwa wanatamani sana Mheshimiwa Rais atoe tamko rasmi kwenda kwa hawa vijana wawili, yani Harmonize na Diamond, wayamalize ugomvi wao uishe. Umeona? Kwa ndio maana huyu akaandika kwamba mama, tunaomba utoe agizo wayamalize na bosi wake wa zamani kama walivyofanya kwa Feisal. Umeona? Kwa wadau walikuwa wanatamani sana Mheshimiwa Rais amalize ugomvi wa Diamond na Harmonize rasmi kama the way ambavyo alivyofanya kwa Feisal Toto. Umeona bwana? Haya, kwa mdogo anasema kwamba bwana Hamo ni mtu wa madili, amefanya kuna kitu amelenga. Kwa mtu anasema bwana mama, nipo mimi kwa niaba ya Nasibu Abdul. Kwa mdogo anasema bwana endeleeni kufanya hivi hivi, kwa kweli mnatufanya tujisikie vizuri, tunaona kweli vijana hatujasahaulika. Okay, hii ni kitu kizuri pia. Kuna watu hapa wanaona kwamba serikali inavyowatia moyo vijana au inavyojitoa pia kwa ajili ya shughuli kama hivi za vijana ni kitu ambacho kinafanya vijana pia wanaona kwamba hawajasahaulika. Umeona? So ni jambo zuri na ni jambo la heri. Haya. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake hapa kuhusiana na hii issue. Ameandika hapa kwamba Mama Samia siku hii kwa kweli alikuwa amependeza sana. Kwa mtu bwana, hii album mimi nimeikubali, itafanya vizuri sana kipindi cha uchaguzi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mama, ungemwambia Diamond aje hapo mara moja haraka. Kwa mtu mwingine amesema bwana, tunakupenda sana Mama Samia. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba mama kuna okay, wamekuja kutangaza biashara. Kwa mtu anasema bwana, kikweli nimependa sana the way ambavyo Harmonize alivyoperform mbele ya Mheshimiwa Rais, ametoa sifa nyingi na mheshimiwa amejisikia vizuri. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Nasibu ana kiburi, kwa nini hakutokea? Haya bwana, so hayo ni maoni ya wadau wamekuja kuweka kuhusiana na event nzima ya iliyotokea siku ya tarehe 25. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.